Anasema alla taabudu illa Allah, kwa maana li alla taabudu illa Allah, innani, anasema hakika yangu mimi, kwa taukidi, innani, hakika yangu mimi. Ukienda katika masala ya balagha, mpaka maneno yakitiliwa taukidi hivi, maana yake kuna ubishi uliotangulia, ndiyo yakaja maneno kwa njia ya taukidi, ikaja innani lakum minhu nadhirun, mimi kutokana na huyo Allah mliotakiwa mumwabudu, nadhirun, mimi nimekuja kuwahofisha msije mkakosa kutekeleza hilo, wabashirun, na mimi nimeletwa kuja kutoa habari njema kwamba wale watakaotekeleza amri za Allah wao watakuwa minal faizin. Ai inni mursalun ilaikum min jihatihi, kutoka upande wake Allah subhana, undhirukum, niwahofishe biadhabihi in kafartum, ikiwa mtakufuru, wa ubashirukum, na vile vile niwape habari njema bithawabihi, kwamba mtapata thawabu zake, in amantum, ikiwa mtamuamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na tangazo hili amelisema mwenyewe Allah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hiyo zote ni sifa za Bwana Mtume. Anathibitisha kwamba Mtume kampeleka yeye na aliyokuja nayo yametoka kwake yeye, na kwamba Mtume kazi zake kubwa ni mbili, bashiran wa nadhira, ni mtoaji wa habari njema, lakini pia mkhofishaji. Tumesema aliposema Allah innani, katika masala ya kibalagha hapa kuna maneno ambayo hayakutajwa. Maana yake walipoambiwa alla taabudu illa Allah, hawa walipinga, wewe nani? Kwani wewe mtume? Mtume akawarudia, mimi mtume. Bado hawakuridhika, ndiyo ikaja taukidi kama hii. Mfano kama huu katika suratu Yasin, yasikilize maneno ya Allah, wadrib lahum mathalan ashaba alqaryati idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Kwa taukidi moja, nuni moja, Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Wakarudi tena wakasema qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun, inna ilaikum lamursalun. Wakasema hivyo, wanatilia mkazo kule kukataa walikopingwa kule mwanzo. Kwa hivyo haya maneno yanakuwa na maana yake katika lugha ya hii Qur'ani yenyewe. Imekuja kwa lugha ya Kiarabu, ni lazima ili ifahamike ipitiwe kule kule katika lugha iliyoteremkia Qur'ani yenyewe. Jambo la pili, huko nyuma Allah anasema mulikosea, wa anistaghfiru rabbakum, wa anistaghfiru rabbakum. Jambo la pili, kwa yale muliokosea mumuombe msamaha Mola wenu. Wa anistaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni, rejeeni kwa Allah subhana. Maana yake hapa Allah anafungua milango. Kama mtu alikosea, kama mtu aliaswi, ujana ulimpitia, aliwahi kubugia sembe, aliwahi kutafuna majani yanayopoteza akili, aliwahi kuzama katika chupa ya kibogoldi, maana wengine hawanywi, huingia mule katika chupa yenyewe. Umefahamu? Kama yote aliwahi hayo, basi bado Mwenyezi Mungu anamfungulia milango ya kumtaka arudi kwake. Allah yuko tayari kumpokea, Wa qul liibadi alladhina asrafu Ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu anatuita pale tulipoteleza, pale tulipokosea, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Nuhu alayhi salam, wakati anarejesha ripoti kwa Mola wake, kashafanya kazi ya da'wa kwa kipindi kirefu kuliko mtume yoyote, anasema wakultu staghfiru rabbakum, ya Rabbi, mimi niliwaambia hawa watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani yeye anasamehe. Innahu kana ghaffara, sifa yake ni kusamehe. Na mkirudi mkamuomba msamaha, aya maisha ya mapembe kuwa juu haya, Mungu anasema yursili samaa alaikum midrara. Sababu kubwa ni kwamba mvua hakuna, watu hawalimi, mvua hazijulikani za msimu gani, si ndio? Hazijulikani. Kwa hivyo watu hawalimi, chakula hakuna. Lakini kama tutarudi kwa Allah tukamwambia ya Rabbi tusamehe, yursili samaa alaikum midrara. Pamoja ni wenyewe munasema mukitaka mvua inyeshe mupande miti, labda tung'oe majumba yote. Umefahamu? Kwa miti tu ipo. Lakini kumbe Mungu hajasema mvua haiwezi kunyesha kama hakuna miti. Mungu kasema ili mvua isinyeshe, watu wakifanya maasi mvua itakuwa hainyeshi. Na anayepinga hilo, hebu turudi katika kitabu cha Allah, tuishi katika mafunzo ya Bwana Mtume, kama mvua tusichoke katika nchi hii. Wa allau istaqamu ala tariqati, kama watu watasimama katika njia ya Allah. Hakusema kama watu watapanda miti mingi. Umefahamu? Nyie wasomi msitubabaishe bwana. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa linaftinakum fihi. Ndio Mungu angelileta maji ya kutosha, vyakula vingelikuwepo, lakini hatukusimama katika tarika ya Mwenyezi Mungu. Na Nuhu ndo anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Akisamehe anafanya nini? Yursili samaa alaikum midrara, atawaleteni mvua za kutosha, kama kwamba haijatosha, wayumdidikum biamwali wa banina, Mungu atakusapoteni, atakupeni mali nyingi, taifa hili dogo litakuwa tajiri. Biamwali wa banina, mtazaa sana. Usisikie mimi siku hizi watoto wawili tu wananitosha, wananitosha, unaogopa utawalisha nini? Umefahamu eh? Sio wanatosha, unaogopa kuwa na wake wawili, ukifikiria mmoja inatakiwa nitumie 25,000 30,000 kwa siku, wawili je? Lakini mkisimama hasa, Mungu atawajazeni neema na mali, mtazaa, mtaoa, wabanina, wayaj'al lakum jannatin, Mungu atavirejesha vile vijito vya maji vilikuwa mwanzo vile. Siku hizi utatoka hapa mpaka Makunduchi uone kijito cha maji, sio? Zamani ilikuwa ukitoka hapa ukaenda Mwera, vijito vya maji hapo pembeni tele. Kwa maana hiyo kulikuwa na miti ya polini, watoto wanakwenda kula, wanashinda huko huko, hawana njaa. Lakini vito vile vyote vimekauka. Havikukauka vile kwa sababu ya watu kwenda kujenga, vimekauka kwa kuadabishwa. Na bahati mbaya maskini walioadabishwa wala hawajui kama ile adabu. Ushafahamu eh? Uzuri kama unachezewa rafu, ukijua nimechezewa rafu, na hasa katika eneo la 18, si bora ujiangushe. Refa anaweza akasema hiyo mpaka akenda akaangalia katika nini ile mnaita, ukaambiwa sio tena, we wapi? Ushafahamu eh? Lakini hata bado tunachezewa rafu, sie tunashindwa kuelewa. Tunakwenda pamoja. Wa anistaghfiru rabbakum. Haya maneno kama kwamba Allah ndo anazungumza na sisi hivi sasa eh? Jambo la kwanza, alla taabudu illa Allah. Anazungumza na sisi kwa sababu kuna tee ya khitabu eh? Mungu anazungumza na sisi moja kwa moja. Leo ukirudi katika darasa hili, nenda kaiambie familia, Mwenyezi Mungu leo nimemsikia. Usiseme nimemsikia Shahrani, sio maneno yangu. Nenda kamwambie ahali, Nenda kawaambie watoto, leo darasani nimemsikia Mungu anasema alla taabudu illa Allah. Ibada ahali wangu, watoto wangu, tuzielekeze kwa Mungu. Jambo la pili, wa anistaghfiru, ndio muombeni msamaha Allah. Ahali wangu, watoto wangu, turudi kwa Allah tumuombe msamaha, Mungu atatusamehe. Waambie hivyo, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, kisha rudini kwa Mungu, tubieni kikweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mungu anataka akuone kweli umerudi, sio toba ya Ramadhani ya kuacha sigara. Umefahamu? Mungu hataki toba ya kuacha sigara Ramadhani. Usiku umerudi tena uf, uf. Ushaandikiwa mpaka na hao waliotengeneza, hata dini hawana, na bado wamekwambia ina madhara katika afya yako, we bado unarudia tu off off. Sijui hata mwanadamu yukoje jamani. Ukisema hana akili, aibu ndo sie wanadamu wenyewe. Tayib, thumma tubu ilaihi. Mwenyezi Mungu anasema yumatiukum. Liangalie jawabu hilo, hilo neno yumatiukum, mukifanya hayo aliyoyaagiza Allah, yumatiukum, Mungu atawaneemesha katika maisha yenu ya dunia. Hamtakuwa omba omba. Wajua tunakuwa hatuna heshima sie wa Afrika kwa sababu ya kuomba omba kila siku. Ndio maana mpaka makafiri wanatulazimisha mara tuoane, mara tufanyeje, Kwa sababu ya ule unyonge wetu wa kwenda kuomba omba kila siku. Sasa Mungu yeye anatutaka tumuabudie, anataka tulete istighfar, anataka tulete toba. Tukifanya hivyo, yumatiikum mataan hasana, Mwenyezi Mungu atakuneemesheni katika maisha ya dunia, tena maisha yatakuwa bora, sio bora maisha. Sie tuko katika bora maisha au maisha bora? Wow. Umefahamu eh? Yumatiukum mataan hasana, ay yumatiukum fi hadhihi dunya bilmanafi'i aljalila, Mungu atakupeni manfaa makubwa makubwa, min saati rizqi, kama vile riziki zitakuwa za nafasi, wa raghadi laishi, kutakuwa na maisha ya kutononoa. Kula samaki mnene itakuwa sio siku ya harusi tu. Umefahamu eh? Mungu atawaleta samaki wanene, tutavua hapo hapo pwani, wala hatwendi mbali. Yale maneno ya kuambizana sijui samaki wamekwisha, mazalia sijui yamefanyaje. Nani alokuambia samaki wamekwisha? Unataka uiambie bajeti ya Mungu imekwenda ovyo? Muombe radhi Mwenyezi Mungu we. Mungu hataki samaki wake waje huku wale maaswi. Umefahamu? Mungu hataki samaki wake waje huku wale watu maaswi. Na hata wewe, sheria ya Kiislamu, ikiwa mke ndani ya nyumba nushuza, watu wa sheria wanamjua mke nushuza, mwanamke ambaye si mtiifu kwa mumewe, mwanamke ambaye harejeshi mkono wa mwenye kumshika, mwanamke ambaye kitandani analala na jinzi. Umefahamu? Sheria inakuruhusu usimpelekee huduma za kawaida. Umefahamu eh? Sasa wewe unataka upate masamaki manene, alafu anayeleta samaki wanene yenyewe humtambui. Atafanya hivyo kweli? Mimi nilikuwa nataka wale wasomi wale tukae nao katika hizi aya za Mwenyezi Mungu. Wengine hawajui, wanaropoka tu. Tumalizie, yumatiukum mataan hasana. Kama mutashikamana na taa ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atawaneemesha, mutakuwa katika maisha bora kabisa. Ayumatiukum fi hadhihi dunya bilmanafi'i aljalila, kwa manfaa yaliyo makubwa makubwa. Min saati rizqi, Mungu atawakunjulia riziki. Wa raghadil aishi, na mtakuwa maisha ya kutononoa, mtakula kwa nafasi, mtakula ile milo mitatu. Siku hizi utamsikia mtu anajisifu hivyo, Nikipata mie maji yangu ya moto, kikombe changu kimoja na boflo langu moja, aka mpaka jioni. Kwani mpaka jioni unataka na hakuna chakula kingine? Wewe unaongopa we mtu mzima we. Umefahamu eh? We usemi kweli eti. Eti nikipata tena kikombe chenyewe cha mkandaa hivyo. Nikipata kikombe changu kimoja mie asubuhi na mkate wangu boflo lile dogo tu lile, basi nafanya kazi kutwa nzima hata sijali. Wewe unataka kutudanganya sio wewe? Unafanya hivyo kwa sababu hakipo. Hata ukikitaka hakipo. Kwa hivyo unajipa matumaini farigha, matumaini hewa. Nani anataka kula hivyo? Mimi siwezi. Wayumatiukum mataan hasana, Mungu atakuneemesheni ila ajali musamma, mutaishi kwa neema mpaka utakapofika muda wa kuondoka katika dunia. Kwa hivyo aya hizi zinatufahamisha Uislamu sio shida. Ushafahamu eh? Uislamu sio shida. Uislamu ni neema, unastarehe na kula vizuri duniani na akhera unakokwenda, si hatuko adhabuni. Yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma, mutaishi katika neema mpaka utakapofika muda wa kuondoka duniani eh? Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, na huko akhera Mwenyezi Mungu atamlipa kila aliyefanya mazuri kwa yale mazuri aliyoyafanya. Wayati Mwenyezi Mungu atampa, wayuti atampa kulla dhi fadlin, kila aliyefanya mambo mazuri, fadhilahu, malipo yake mazuri. Ay wayuti kulla muhsinin fi amalihi jazaa ihsanihi. Lakini wa in tawallau, kama haya tuliyo yasema, Allah anasema ikiwa haya tuliyo yasema nyinyi mukayapa mgongo, mukayaona hayana maana, fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninachochelea kwenu adhabu ya siku kubwa itawafika. Kama haya tunayoyasoma tutayapa mgongo, hatuyafanyii kazi, hatuishi nayo, basi usije ukatarajia kile nenda kalale pema peponi ukadhani itakubeba baba eh? Huambizana wenyewe kalale pema peponi eh? Kalale pema peponi. Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata, kila mtu anatamani kwamba akatiwe peponi ha, bila ya kuishi anavyotaka Mungu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Lazima uswali, ndio mitihani yenyewe, ufunge, uache yanayotamaniwa na nafsi yako, ndio ukapate radhi za Mola wako Subhana. Sio kalale pema peponi kamanda eh? Au kupelekwa kwa mwendo wa baridi ndani ya busati la njano. Ushafahamu? Wakati mwingine upita katika mwendo wa baridi na busati la njano, unapelekwa malaloni, we bebwa utakavyobebwa, ukifika mlangoni, man rabbuka. Umefahamu? Pelekwa pale na helikopta, alafu lile kaburi taizi full mule ndani, viyoyozi vote, umefahamu? Lakini ukifika la msingi, man wa man nabiyuka wa man ikhwanuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka, haya ndiyo utakayoulizwa. Hivyo vimbwanga vyako hivyo utaviacha hapo hapo mlangoni baba eh? Yatba'ul mayita thalath, maiti anafatwa na vitu vingapi? Vitatu: ahaluhu wa maluhu na nini, wa amaluhu, vitu hivyo. Fayarji'u ithnani, yale magari hata kama ulikuwa nayo 50 mwanakwerekwe yanageuzwa kabisa. Ushafahamu eh? Yanageuzwa kabisa kuonyesha kwamba mwekeni twenzetuni. Ushafahamu eh? Inakuwa hivyo. Fayarji'u ithnani, maluka wa ahaluka, wanarudi, unaachwa wewe na amaluka, yale matendo uliyokwenda nayo pale, kama mazuri yatakubeba, kama mabaya, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu, huo utakuwa ni mtihani juu yako.